Ya habari. Tanzania imetajwa kutofanya vizuri katika utoaji wa huduma kwa wazee katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya afya, mazingira, kipato na uwezeshwaji, ambapo kati ya nchi 96 duniani inashika nafasi ya 92. Tupate taarifa zaidi.
Katika kukabiliana na tatizo hilo, Tanzania inatakiwa ijiandae kikamilifu na changamoto ya ongezeko la wazee, kwani kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwisho, jumla ya watu milioni 2.57 sawa na asilimia 5.6 ya watu wote hapa nchini ni wazee, idadi ambayo itaongezeka. Hayo yamebainishwa na naibu mkurugenzi mkazi shirika la kimataifa la kutetea haki za wazee HelpAge Tanzania, Smart Daniel, ambapo amefafanua kuwa licha ya kushika nafasi hiyo, yapo baadhi ya maeneo ambayo Tanzania imefanya vizuri japo si kwa kiasi kikubwa, ikiwemo suala la matibabu kwa kushika nafasi ya 69, na hii imechangiwa na sera ya nchi ya matibabu bure kwa wazee, huku Zanzibar ikipitisha utoaji wa pensheni kwa wazee kiasi cha shilingi 20,000 kuanzia Aprili mosi 2016.
Kipengele kingine ambacho kimekuwa kikiangaliwa ni suala la uhakika wa kipato, na kipengele cha mwisho ni uwezo, wazee wamewezeshwa vipi kuweza kukabiliana na maisha. Sasa niseme kwa upande wa kipengele cha mapato, kipato, kwa upande wa wazee, nafasi tulionayo duniani katika nchi 96 ni nafasi ya 94 kwa maana ya kipato.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano ikiwa ni maandalizi ya siku ya haki za binadamu Afrika itakayoadhimishwa kesho jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Bi Mary Massay amesema tume imeona ni vema kukutana na wazee ili kujadili changamoto zinazowakabili kwa lengo la kutafutiwa ufumbuzi.
Haki ya kutambua makundi haya maalum, watoto, kina mama, wazee wasiojiweza, moja katika katiba yetu, na ipo hivyo kwa sababu imetokana na huu mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.